Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kifupi tu ndugu watazamaji popote pale mlipo, leo hii tena tukiendelea na ziara yetu kutembelea mji wa London katika kipindi hichi cha COVID ambacho serikali hivi juzi tu imeachia na kuziondosha baadhi ya masharti ya COVID-19 na kuwataka nchi virudi, kutaka wananchi warudi katika hali zao za kawaida. Kwa hivyo niko katika kuonesheni sehemu mbalimbali za mji wa London na vipi tunaendelea na katika kipindi hichi cha COVID-19. Leo hii ni siku ya Jumatano ya tarehe 26 kiasi cha saa 5 hapa time za London, London time, na ukiwa na temperature leo ni nyuzi kama 6 hivi degrees. Kwa hivyo hali ndo kama mnavyoiona, nikiwa katika sehemu moja hapa inaitwa Tottenham Court Road, ambacho kuna kituo cha station hapa cha underground ambayo yale matreni yanapita chini kwa chini kama mnavyoona pale. Kile ni kituo cha treni ambayo pale panapatikana matreni yanapita chini kwa chini, chini ya ardhi, chini ya ardhi kwenda ndani. Na hapa kunapita mabasi kama mnavyoiona, mabasi ya aina mbalimbali yanapita kutoka sehemu mbalimbali, na kuna watu wanakwenda huku na kule. Kwa hivyo situation kama hii hapa mnavyoiona hapa ikiwa katika mji wa London. Na huo mtaa uliokuwa mbele hapo ni mtaa wa Oxford Street. Oxford Street ni mtaa maarufu sana. Kwa kifupi, watu wengi au wageni wengi wanaokuja London lazima watembelee mtaa huu, katika watalii au tourist wanakuja katika kutembelea London. Eneo la Oxford Street ni lazima wengi sana watembelee, isipokuwa ule pale hapa ni panaitwa, pale panaitwa New Oxford Street. New Oxford Street, na hapa mtaa huu unaitwa Tottenham Court Road, na hapa ukija panaitwa Oxford Street. Kwa hivyo hapa kuna junction ambayo iliogawa sehemu mbalimbali za mitaa imetofautiana majina tu. Kwa hivyo kama hivi mnavyoona hapa, hii ni Oxford Street na hapa London Underground. Kwa wale wanaotaka kwenda panda matreni ya kwenda chini ya ardhi ndio wanakwenda hapo, wanaingia wanakwenda zao chini. Kwa hivyo kwanza kwenda chini inaanzia hapa kama unavyoiona hapa. Hizo hapo train, wale wanatoka chini, wale wanakwenda chini ya ardhi. Na chini ya ardhi unaweza ukenda mita nyingi sana kwenda chini ya ardhi, unaweza kufika kama, kwa kifupi, unaweza kusema wakati mwingine kuna sehemu nyingine unakwenda kama fleti 5 kwenda chini ya ardhi, fleti 5 unaweza kusema unaweza kwenda chini. Kwa hivyo unakuwa umechimba chini kwenda chini sehemu kubwa sana, na tukipata nafasi tutaitembelea siku moja, mtaiona underground inakuwa. Kwa hivyo kama hivi hali mnavyoiona, shughuli zimeanza za watu, harakati za kwenda hapa na pale, na wengine wakiwa wanafanya wamo katika exercise mbalimbali. Kwa hivyo London naona inaanza kurudi katika hali yake ya kawaida kama inavyojionyesha hapo, mnavyojionea wenyewe. Huu ni mtaa wa Oxford Street uliokuwa Central London kama mnavyoona. Na ili hapa kuna duka moja lina maarufu sana linaitwa Primark. Hili duka linauzwa, hili duka ni international, linauzwa vitu rahisi sana, vitu rahisi sana, kama mnavyoona hapo, mnaona hii biashara nafikiria, watu wa sehemu mbalimbali wako busy, hizo taxi, kuna mabasi. Harakati kwa kifupi zimeanza kurudi kama kawaida yake, zimeanza kurudi kama kawaida yake, lakini hapa hii hali mnayoiona haijarudi kwa kawaida. Kawaida hasa panakuwa na watu hapa kama vile unavyoona sehemu za sikukuu, sehemu za viwanja vile kwa Mnazi Mmoja au na sehemu nyingine zote pale soko, panakuwa na watu wengi sana, lakini harakati zimo katika kurudi kidogo kidogo, kwa sababu lazima itaanza kidogo kidogo, baadaye mpaka watu waondokane na zile zana zilizokuwa potofu potofu. Fikiria mtafahamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.